Hawa kuku unaowaona humu ndani ni idadi ndogo sana ambayo kwa kiasi kikubwa watazamaji wangu wa KingoFarm ambao mnafikiria kuanza kufuga kuku, nafikiria kwamba unaweza ukaimudu. Ukiangalia wapo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Wapo kama 52 tu. Kuku 52 unaweza ukamudu kuanza kuwafuga kwa mtaji mdogo. Kama una mtaji mdogo, huna uzoefu, basi ninakwenda kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukaanza kuwafuga. Si unaona hivi wanatetea. Hawa wanataga mayai kwa siku. Hapa inapatikana trei moja, trei moja na nusu linapatikana kutoka kwenye hawa kuku. Mtaji wake ni mdogo kabisa. Mtaji wa kuwafuga, namna ambavyo wamefugwa hawa kuku ni mtaji mdogo kabisa. Unaweza ukaona hapo chakula hiki wanachokula ni pumba. Hii ni pumba. Kwa hiyo endelea kunisikiliza KingoFarm, ujue namna ambavyo hawa kuku wamelelewa na namna ambavyo wamefikia hapa. Kwanza ukiangalia unaweza ukaona kwamba humu ndani kuna kuku wa umri tofauti. Kwa mfano unaona huyu ni mdogo. Unaona yule pale ni yule pale ni mdogo, hao wengine, huyu hapa, huyu ni mdogo, hao wengine walikuja wakaongezwa baadaye. Kwa hiyo sasa ilianza hivi, kuna kuku, kuna wafugaji wanafuga saso kwa ajili ya kuwauza ili watu na wenyewe waende wakawafuge, ili wafugaji wengine wanawauzia wafugaji wengine ili waende wakawafuge. Sasa kama wewe una mtaji mdogo, pale ndio ni sehemu nzuri sana ya kuanza. Maeneo mengi wale kuku huwa wanauzwa wakiwa na mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu. Sasa mwezi mmoja kwenye mwezi mmoja na nusu, baada ya kupata chanjo ya mwisho, na bei zake huwa zinaanzia 6,500, 6,500, 7,500 mpaka shilingi 10,000. Kuna maeneo ukienda sana, kwa mfano maeneo ambayo mimi nipo, hao kuku wanauzwa shilingi 10,000, lakini 10,000 ni bei ya juu sana. Mara nyingi sana ni 6,500. Sasa 6,500 unawanunua wale kuku. Kwa nini ununue wale kuku na usianze na vifaranga? Sababu kubwa ni moja, kwamba wale kuku una faida ya kuchagua idadi ya matetea na idadi ya majogoo, kwa sababu tayari unakuwa unajua vifaranga. Ukiletewa vifaranga wewe utakutana navyo mbele kwa mbele, jogoo wapo wangapi na tetea wapo wangapi, lakini hao utachagua kabisa, labda mimi nataka jogoo watano tu kwenye kuku wangu 50, utapata jogoo watano. Sababu ya pili, kama huna uzoefu, wale kuku huwa unakuwa ule umri wa kuteseka nao huwa unakuwa umepita, huwa unakuwa umepita umri ambao unawapa chanjo, unaamka asubuhi kuwasha jiko, wanahitaji moto, wanahitaji vitu vingi, unakuta kwamba kuku wale wanahitaji, unakuwa umepita. Kwa hiyo wewe unafikia umri ambao ni kuwaweka bandani na kuanza kuwapa chakula. Mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu ameteseka nao mfugaji mwingine. Hiyo ni sababu pia ambayo itapelekea zaidi uanze na hao kuku kwa mtaji mdogo na huna uzoefu. Sasa ukikwisha kuwaweka bandani wale kuku, kwanza hawatahitaji tena uhangaike na chakula cha dukani. Kwa sababu hapa, kwa nini ninataja hutahangaika na chakula cha dukani? Kwa sababu mada yetu inahusiana kufuga kwa mtaji mdogo. Huna mtaji. Yaani wewe ninayekuelezea hapa nimeassume kwamba huna mtaji. Sio kwamba wale kuku hawali chakula cha dukani, unaweza ukawalisha chakula cha dukani.
Tena muda mwingine unaweza kama hivi hizi pumba unaweza ukachanganya ukachanganyia kwenye na kile chakula, ukanunua labda mfuko mmoja ukachanganyia hapo, kama una mtaji unakuruhusu kidogo. Sasa mapumba kama hivi usiweke mambo mengi sana, usiweke mambo mengi sana. Weka protini kama ni unga wa dagaa, weka mashudu. Mashudu muhimu sana na protini ni muhimu sana. Hivi vitu viwili ni muhimu sana. Pia weka na DCP, zinapatikana kwenye maduka ya Agrovet. Changanya na mapumba, mapumba labda ya mpunga au mapumba ya mahindi, changanya. Watu wengi wanasema kwamba mapumba ya mahindi kuku wanapaliwa. Hapana, weka maji tu pale, kuku wanakula vizuri kabisa pumba za mpunga. Na uzuri maeneo ambayo hizi pumba zinapatikana huwa zinakuwa ni bei yake ni ndogo kuliko bei ya pumba ya mahindi. Mimi pia huwa natumia pumba ya mpunga, huwa natumia pumba ya mpunga na kuku wanakuwa wanataga vizuri kabisa. Sasa ukimaliza hapo, wape chakula. Idadi hii ya kuku ni ndogo na ninategemea wewe unakwenda kuanza na idadi ndogo pia. Wape chakula asubuhi, mchana na jioni. Maji hakikisha yapo vizuri. Kitu ambacho wewe hapa unahitaji kuwa nacho tu makini ni usafi. Usafi wa banda ni muhimu sana, usafi wa banda na usafi wa vyombo ni muhimu sana, hasa vyombo, kwa sababu ninaongea na wewe huna uzoefu. Huna uzoefu, ndio maana nimeleta video hii kwa watu ambao hawana uzoefu na wana mtaji mdogo. Jikita sana kwenye namna ambavyo unaweza ukazuia magonjwa yasiingie, kwa sababu ukiruhusu magonjwa yaingie, hapo ndipo shida itakapoanzia, kwa sababu huna uzoefu. Just imagine umechukua kuku wako 30, 20, 10 au 40, unaanza kupambana na magonjwa first time. Mara nyingi utahudhuria vifo kwa sababu dawa, huna uzoefu na dawa, huna pia uzoefu wa kutafuta kuchunguza kuku wako kama wanaumwa au hawaumwi. Kwa hiyo hakikisha unazuia, stage ya kwanza, hakikisha unazuia wasifike huko kwenye kuumwa. Kusafisha vyombo kila siku unasafisha walau mara mbili, unavisafisha vyombo, unaweka maji safi na salama, usiweke maji ambayo sio masafi. Kuku hawali vitu vichafu, kuku wanakula yani kuku wanahudumiwa kama binadamu, ndugu yangu. Then hakikisha kuku wako banda lako haliruhusu wadudu kuingia, kwa sababu paka wakiingia watapunguza kuku wako. Mbwa wakipata access watapunguza kuku wako. Kwa hiyo unahitaji umakini huo mpaka kuwalea. Utahitaji miezi 3.5 mpaka 4 ili kuanza kuchuma matunda ya hao kuku. Miezi 3.5 mpaka 4. Ukifikisha miezi yako mingapi? 4. Kama ulichukua majogoo tupu unaweza ukauza. Unajua kuku unaweza ukachukua jogoo tupu, ukachukua jogoo tupu 50. Wakishafika umri wa kuwauza, unaita mteja wako, unamuuzia kuku wote kwa pamoja. Kwa hiyo that will be good. Kama huna mtaji, unakuta kwamba ulichowekeza, kwa mfano nilikuwa ninapiga mahesabu kuku hawa 50 hawa mpaka wanafikia hapa kwa kubana, hawa kuku bajeti yao imebanwa sana. Kuku 50 mpaka wanafikia hapa, basi pesa iliyotumika hapa ni shilingi 600,000. Ni shilingi 600,000. Kwa hiyo sasa kama utaita mteja utamuuzia, umefuga jogoo tupu, unaweza ukaona mwenyewe kutokana na eneo ambalo upo kumuuza jogoo mkubwa. Yule jogoo ameenda wapi? Kumuuza jogoo mkubwa ni shingapi? Utapiga hesabu, utakuja kujua faida ambayo utakuwa umeingiza ndani ya miezi 3 mpaka miezi 3.5. Na kama ni matetea wakianza, hawa kuku wanataga vizuri jamani. Unaweza ukaona kuna sehemu unaambiwa kwamba Saso hawatagi vizuri, chotara hawatagi vizuri. Ukweli uliopo ni kwamba Saso wanataga idadi ndogo ya mayai ukilinganisha na layers wenyewe. Saso wanataga kati ya siku 240 mpaka siku 280, wanakuwa wame 340 mpaka 380 wanakuwa wamemaliza kutaga, wanakuwa wamemaliza mayai. Na utagundua wamemaliza mayai, utakuta kwamba wamenyonyoka manyoya mgongoni, pia wanaanza kulalia kama vile kuatamia. Kitu kingine ambacho kwa Saso ili atage vizuri anahitaji sana vyakula vyenye mafuta kama mashudu, mashudu kwa wingi. Sasa ukimdisturb hata layers wale ukiwadisturb chakula, ndio maana unakuta kwamba layers wanakwambia kwamba sijui inatakiwa ununue chakula sehemu moja, ununue chakula kama unanunua chakula cha Silverland, endelea kuwalisha chakula cha Silverland. Kuku hawahitaji disturbance. Ukiwa disturb tu basi wataacha kutaga au watapunguza kabisa namna ya kutaga. Kwa hiyo kama umeamua kufuga kuku wa mayai, kuku kwa ajili sasa kwa ajili ya mayai, basi zingatia hicho kitu. Hakikisha mafuta mashudu unawapa kwa wingi, hasa hasa wanapofikisha miezi mitatu na nusu kuelekea kutaga, pale unahitaji uwape mashudu kwa wingi kuliko protini. Protini inatakiwa upunguze, kwa sababu kuku akiwa mnene sana, tetea akiwa mnene sana, kuna tatizo moja huwa linajitokeza hapo. Utakuta kwamba hatagi vizuri au anataga yai kubwa sana. Sasa akitaga yai kubwa sana, sijui yai lina viini viwili, lile ni tatizo, lile ni tatizo, na ile inatokana na kuwapatia protini kwa wingi, kama vile mapumba ya madagaa. Ukiwapa kwa wingi, basi wanapelekea kupata hiyo shida. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema kwamba wanataga zaidi ya 85%, zaidi ya 85%. Kwa 85% kwa ufugaji wa kuku chotara mapato yake ni makubwa sana, kwa sababu ufugaji wa chotara na layers ukilinganisha ni vitu viwili tofauti kabisa. Layers wanahitaji uwe na mtaji mkubwa, wanahitaji uwe na mtaji mkubwa ili uweze kuamudu. Kwa mfano tu roughly naweza nikasema layers 100 unahitaji uwe na 2,200,000 kuanzia hapo, yani ucheze kwenye 2,200,000 hapo ndio mpaka yani umewapeleka ile miezi mpaka wanaanza kutaga ni 2,200,000. Wakati Saso kama hao unaweza hata 1,000,000 isifike, yani ukawafuga hata 1,000,000 isifike. Uzuri wa wale layers ni kwamba utagaji wao ni mkubwa kuanzia 95% kwenda juu, alafu pia wanataga kwa muda mrefu, wanaweza wakakutagia hata miaka miwili miwili. Hey, kama kitu ambacho ni gharama pia, hata tani yake huaga inakuwaga ni kubwa. Lakini faida nyingine ambayo utaipata hapa kwenye hawa Saso, soko la mayai ya Saso ni kubwa sana, kwa sababu mayai yake yanakuwa kama ya kienyeji, na kama kuna hujui ni kwamba Saso akipandwa na jogoo hivi, ukachukua yai lake ukamwekea tetea alilalie, basi anatotoa kifaranga vizuri kabisa. Sio Saso tu, kuku yoyote yule akipandwa, hata layers wale wakipandwa na jogoo, yai lake linarutubishwa na ukiliatamisha linatotolewa vizuri kabisa. Mayai huwa hayatotolewi kwa sababu yale ya layers, maana watu wamekalili kwamba layers yai lake huwezi ukapata kifaranga, kwa sababu layers huwaga hawawekewagi jogoo, kwa hiyo yai linashindwa kurutubishwa. Asanteni. I wish baada ya kuona hii video umepata mwangaza wa kwamba unaweza ukaanza kufuga na mtaji mdogo na uzoefu mdogo. Hii ni KingoFarm. Share, like na comment. Kama una swali lolote niulize kwenye comment, nitakujibu. Kama una changamoto yoyote niulize kwenye comment, nitakujibu.